Na mtazamaji wa Manara TV, uhali gani? Karibu sana nikualike kuzungumza na Ayubu, mchambuzi huyu akatupe uchambuzi kidogo kuhusiana na kile ambacho kinajiri kunako anga la kimichezo. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera niko na Amos Hinjo.
Naam.
Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Hatimaye tumekutana tukiwa kama people.
Yeah, sisi sio milima bana.
Hey.
Tumekutana.
Young Africans wana mchezo wa kimataifa dhidi ya Al Merrikh na tunafahamu pia ni mchezo mgumu. Nini hasa ambacho unatutegemea kukiona katika mchezo huo kutokana na performance ya wachezaji? Kila mmoja amekuwa anazungumza la kwake.
Yeah, kwanza ni mchezo mgumu kama ambavyo tunafahamu profile za timu ambazo zipo kwenye michuano ya kimataifa, ingawa mwanzoni tunajua kunakuwa na timu tofauti tofauti, mnachujana mnachujana mpaka pale ambapo zinapatikana timu 16 ambazo zinaingia kwenye hatua ya makundi. Katika hatua kama hii ndio hatua ambayo Young Africans waliondolewa na El Merreikh na Al Hilal msimu uliopita, na sidhani kama wata afford kufanya makosa tena kwa kuelekea katika safari ya kuvunja, tunasema kuvunja mwiko wa kutoingia makundi kwa zaidi ya miaka 25. Mara ya mwisho mwaka 98 wananchi waliingia makundi, lakini baada ya hapo ligi ya mabingwa kwao imekuwa kama ndoto. Kwa kiasi kikubwa ni timu ambayo ipo kwenye form, fomu ambayo ipo pia katika kila mchezaji wa kikosi. Kocha anajivunia kutoa nafasi kwa kila mchezaji kwenye timu. Ni wachezaji wachache tu ambao tunaweza kusema hawajapata nafasi ya kucheza moja kwa moja chini ya Gamondi, lakini kwa asilimia 90 nafikiri wachezaji wa Yanga wamepata nafasi ya kucheza na kila mchezaji kuonesha kiwango kizuri. Kwa nafikiri kocha yuko proud sana na wachezaji wake, sababu mpaka sasa hakuna mchezaji ambaye ameperform under kiwango ambacho yeye alikihitaji. Katika wakati kama huu wa kuendelea kujenga timu na timu inafanya vizuri na tunafahamu wapinzani ambao wanakwenda kukutana nao, nafikiri bado kwao tunaweza kusema kuna vitu havijakaa sawa. Lakini kihistoria El Merreikh ni powerhouse wa soka la Afrika kwa upande wetu wa CECAFA. Ni kati ya timu ambazo zina ushiriki mzuri wa michuano ya kimataifa hasa hatua ya makundi. Ni kati ya timu ambazo zina wachezaji wazuri, lakini kwa miaka miwili mitatu ya karibuni tunaona grafu yao imekuwa ikishuka kwa kiasi kikubwa sana. Nchi ina machafuko ya vita ambayo inafanya timu zisiwe settled vizuri. Maana yake ni kwamba wanacheza nje ya nyumbani. Tunafahamu ni faida mojawapo ya timu pinzani ambazo za El Merreikh kucheza nje ya nyumbani kwao kunawasaidia sana. Sudan ni kati ya mataifa ambayo ni vichaa wa mpira kwa Hilali na El Merreikh ni kati ya mashabiki ambao wanafujo sana kwenye kusumbua timu pinzani. Kwa hiyo ni kati ya mataifa ambayo yanajua nini maana ya mpira, lakini kukosa fursa ya kucheza nyumbani nafikiri inawanyima wao fursa ya kuwa in touch na mashabiki wao kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mechi zao ambazo wanacheza zinakuwa hazina mashabiki. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza kwa wapinzani wao ambao wanacheza nao, lakini pia tunasema quality ya wachezaji. El Merreikh kwa misimu miwili ya karibuni ni kati ya timu ambazo zilifanya usajili mkubwa sana, zaidi ya wa Brazil watano au tunaweza kusema wachezaji kutoka Latin America walikuwa nao kwenye timu yao. Ni kati ya timu ambazo zilikuwa zinasumbua kwa kiasi kikubwa sana, lakini uchumi, kushuka kwa uchumi pia kuna wafanya wakose wachezaji wa daraja la juu. Wachezaji waliosalia wengi ni wachezaji wa kati, yani ambao huwezi kusema wanaweza kuonesha maajabu kwa kiasi kikubwa, ingawa kwenye football tunajua timu ambayo huipi nafasi sana inaweza kushangaza hapo baadaye. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri kwa Yanga kama El Merreikh watacheza nje ya nyumbani kwa mara nyingine tena, kwa sababu bado hatujajua kama watacheza Rwanda kwenye uwanja wa Huye au watakwenda kucheza Morocco, kwa sababu kumekuwa na tetesi za wao kwenda Morocco. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa nafikiri Yanga yuko on form na mziki ambao anakwenda kukutana nao naamini anaweza akaucheza.
Kama ambavyo umesema, mziki wanaokwenda kukutana nao ni mziki mkubwa. Young Africans imekuwa ni tishio sasa. Pengine hii inatengeneza hofu kiasi gani kwa timu pinzani?
Yeah, finalist wa kombe la shirikisho msimu uliopita, lakini si kwa kiwango cha kubahatisha. Yaani unajua kuna timu ina Tunaita fluke. Unajua kuna timu ambayo inaweza ikaperform one season wonder. Ziko timu ambazo zina perform kwa msimu mmoja, yani wanakuonyesha maajabu, unasema hii timu sijui msimu ujao itakuwaje, alafu baadaye msimu ujao inashuka. Lakini Yanga tumeweza kuona step by step tangu msimu wa mwaka juzi, ingawa walitoka mapema msimu uliopita, wamejitafuta wakajipata wakafika mpaka fainali. Baada ya kufika fainali, unaona kabisa viongozi wameingia sokoni kwenda kufanya usajili wenye tija zaidi, usajili ambao umekuwa na manufaa. Tunaweza kusema mpaka kwa sasa naweza kuwapa Yanga asilimia 95 wamefaulu kwenye usajili wao. Kila mchezaji ambaye amesajiliwa ameingia na kuperform. Hata benchi la ufundi ametoka kocha ambaye ali-establish mambo yake kwenye timu, anatoka kocha na benchi zima. Tunategemea kocha ajaye atapata wakati mgumu kidogo kuanza kutengeneza philosophy, kuwaelewa wachezaji, lakini Gamondi amechukua muda mfupi sana kutengeneza timu yake na inacheza yani kwa style ambayo inacheza huwezi kuiona tena sura ya Nabi kwenye timu ya Yanga. Unachoona ni timu ambayo ina perform vizuri tena na kiwango kikubwa cha mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo nafikiri ni faida kwao, kwa wananchi kuwa na timu ambayo imebalance kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kocha hatoi nafasi kwa mchezaji mmoja mara nyingi. Pengine anapata ushindani mkubwa kutoka uwanja wa mazoezi, wachezaji hawataki kukaa benchi. Ni kitu kizuri sana kwa kocha yoyote kwamba kama wachezaji wana perform wanashindania wenyewe namba mazoezini, maana yake ni kwamba hata ukimpa namba atakwenda kufight kwa ajili ya namba yake. Ndio maana unakuja unaona kuna baadhi ya michezo alianza ligi kuu dhidi ya KMC akiwa na Metacha, akaja akacheza na Diarra. Kuna mechi tumemwona Dickson Job, kuna mechi tumemwona Kibwana. Yani ni timu ambayo inazunguka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kocha ana hiyo faida ya kufanya rotation na wachezaji wake kwenda kutoa 100% ya viwango vyao.
Ubora wa Dickson Job unampa wakati gani Gamondi katika kufanya maamuzi ya Mwamnyeto na Dickson Job, nani aanze?
Yeah, ni kitu kigumu sana kwa kocha kwa sababu mchezaji beki bora wa msimu uliomalizika Dickson Job wa ligi kuu ya NBC. Bakari Nondo ni kati ya mabeki ambao unaweza kusema kiwango chake kinakuwa kadiri siku zinavyokwenda. Bado yupo Ibrahim Abdullah Bacca, kati ya wachezaji ambao pia tangu alipoanza kupata namba hajataka kurudi nyuma. Kwa wakati huu unaweza kusema ambaye mchezaji hatujamuona kwa Yanga ni Gift Fred kwenye eneo la beki wa kati. Lakini kwa hawa watatu nafikiri wameifanya kazi kubwa sana kuweza kuingia kwenye timu, na kocha anapata wakati mgumu sana na kila akikaa anaanza kuwaza nikimweka Job, nikimweka Mwamnyeto, maboksi yake anatiki kwamba una mchezaji ana uwezo mzuri wa kukaa na mpira, kupiga pass kutoka nyuma ambaye ni Dickson Job, ana uwezo wa kuridi mchezo vizuri, akafanya interception vizuri. Ni kati ya mabeki ambao wametimia karibu kila engo. Kiumbo nasema ni beki mfupi, lakini still ana accuracy nzuri ya kupiga mipira ya vichwa, pengine kuliko hata Bakari Nondo ambaye ana urefu kwa kiasi kikubwa. Bakari ni beki mzuri sana, one against one, ngumu kumpita, nahodha kiwanjani, ana uwezo wa kuwaongoza wachezaji wenzake. Ibrahim Abdullah amekamilika pia kwenye maeneo hayo, hakuruhusu akupe nafasi mshambuliaji ya kukaa na mpira, kutafakari. Yani ni timu ambayo imekamilika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kwa kocha nafikiri anao wakati mgumu pale ambapo anapanga kikosi chake, labda kutokana na mahitaji ya mchezo husika. Kocha anajua kwamba huu ni mchezo mahususi kabisa kwa timu yangu kuwa na wastani mzuri labda wa kucheza kutokea nyuma. Dickson Job labda tunaweza tukamuona, na yeye mwenyewe aliweka wazi kwamba kama akihitaji beki ambaye ana uwezo wa kupiga pasi, Dickson Job atapata nafasi, lakini kama anahitaji wachezaji wake waweze kuona kwa namna gani wanajaribu kulinda, kwa namna gani wanajaribu kutengeneza ufanisi mzuri wa kiulinzi nyuma, huenda Dickson Job tusimuone kwenye kikosi cha kwanza.
Kocha Miguel Gamondi ni mtihani upi alionao? Kwa sababu ukiangalia msimu uliopita kocha Nabi yeye alifanikisha kuipeleka timu katika hatua ya michuano ya shirikisho barani Afrika dhidi ya USM Alger. Vipi kwa upande wa kocha Gamondi?
Pasina shaka kwa mfano ndani, ligi ya ndani, Yanga ni timu ambayo inatakiwa kushinda mataji, yani pasipo kujali, kwa sababu ni kati ya timu ambazo ni title contenders.
Yaani msimu ukianza tu timu ambazo zinawania ubingwa zinajulikana. Yanga, Simba, Azam. Ni kati ya timu tatu ambazo huwezi kuzitoa kwenye kapu la kuwania ubingwa. Kwa hiyo jukumu la kwanza la Gamondi ni kuhakikisha anashinda taji la ligi kuu kwanza.
Kwanza.
Ndani pia kuna kombe la shirikisho la Azam, ni michuano mingine ambayo Yanga wanashiriki. Kwa hiyo pia ni jukumu la Gamondi kushinda kombe la shirikisho la Azam. Hatua ya kimataifa tumeona hawajataka kuweka kificho Yanga wenyewe kwamba imepita miaka mingi pasipo kucheza ligi ya mabingwa hatua ya makundi. Kwa hiyo wanategemea kuona wanakwenda kushiriki hatua ya makundi. Kitakachotokea hapo baadaye ni majaliwa. Unajua hata msimu uliopita walisema walau tuingie hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, kitakachotokea ni majaliwa. Wamekwenda kuokotewa fainali. Kwa hiyo tusubiri kuona kwa Gamondi kama atafanikisha malengo, sababu mpaka anaingia mkataba na club, maana yake ni kwamba amekubaliana na club kwamba anaweza kutekeleza yale ambayo yapo kwenye mkataba. Yanga kushinda mataji, kuwafikisha makundi kwenye ligi ya mabingwa, nafikiri ndicho kitu ambacho wananchi wanataka kukiona.
Kwa kumalizia tu Ayubu, timu zetu tatu za Tanzania zimefanikiwa kuingia katika makundi. Young Africans anakutana na Al Merrikh, lakini pia Simba na Power Dynamos, Singida na Future FC. Ni timu ipi Tanzania ambayo itakwenda kufanya vizuri kwa mtazamo wako tu, ukizingatia ubora wa timu na quality ya wachezaji?
Kwenye hizi timu tatu Yanga, El Merreikh, nampa Yanga asilimia 60 ya kusonga mbele, kuingia makundi ya ligi ya mabingwa. Nikimwangalia Simba na Power Dynamos naona ni adui ambaye anamudu pia kwa kiasi kikubwa. Nasema adui unayemudu usimwachie Mungu, dili naye perpendicular. Naona kabisa mnyama anaweza kudili na Power Dynamos vizuri kabisa.
Kwa maana ya kumweza.
Anamweza.
Kwa kirafiki ile, hawakuwa serious.
Ya, naelewa ni mechi ya kirafiki ambayo walicheza, lakini hata ukiangalia kwa sasa Simba ni kati ya timu bora barani Afrika mpaka wanakwenda kuanza kwenye hatua hii ya pili. Maana yake ni kwamba Simba ni timu bora na tayari wamekwisha establish mizizi yao kwenye hatua ya makundi ya kombe la ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho. Maana yake ni kwamba kuingia makundi ni kitu cha kawaida kwao. Kwa hiyo inatakiwa kuwa tabia ya mazoea. Kwa hiyo naona kabisa wanakwenda kuweka nguvu zao zote kwenda kwenye mchezo wa kwanza ambao utachezwa Zambia, Levy Mwanawasa, kisha mchezo ambao utachezwa hapa Dar es Salaam, nafikiri uwanja utakuwa wa Azam Complex Chamazi. Singida ana mtihani. Future ni kati ya timu sumbufu sana Misri, kwenye ligi ya Misri, lakini pia ni kati ya timu ambazo yani imekuja yani kama imeibuka na kuleta ushindani mkubwa sana kwa Ahly ndani ya ligi, Pyramids, Zamalek na wapinzani wengine. Kwa hiyo unaona kabisa kwa level ya ligi yao ambayo wanacheza na ushindani ambao uko nao, wamekitengeneza kikosi chao pia msimu huu kwa kusajili wachezaji wazuri. Singida naona wana mtihani mkubwa, ingawa siwezi kuwa underrate, usajili wameufanya mzuri, wachezaji wazuri. Naona pia wanaweza kupambana kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini quality ya wachezaji wao, wachezaji wa Future, madaraja ya timu zote mbili naona zinapishana kwa kiasi fulani. Ndio maana nawapa nafasi Future ya kusonga mbele, ingawa kwenye football, narudia tena, kwenye football kuna kitu tunaitaga maajabu. Yani lolote linaweza kutokea.
Lolote linaweza likatokea.
Yani kwenye football kutokea maajabu ni kitu cha kawaida sana. Mende anapindua kabati, inaweza ikatokea hivyo.
Bwana Ayubu, mimi nikushukuru sana.
Na mimi nashukuru pia.
Mtazamaji wa Manara TV, huyu hapo alikuwa ni mchambuzi Ayubu. Kwa upande wake amezungumza kwa namna ambavyo anaona timu zetu hizi zikienda kuwakilisha kimataifa huko katika nchi za wenzetu. Mimi naitwa Bertha Mswaga na hii ni Manara TV.